Karibu sana ndugu mpenzi mtazamaji katika chaneli yetu ya Nature Care. Leo ni tarehe 4 Februari. Nimerekodi video hii maalum sana kwa sababu leo ni siku ya kansa duniani, na hivyo kama familia ya watu ambao tunapenda afya, nimerekodi video hii maalum kwa ajili ya kuwapatia kama bonus fulani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kwanza tunakuwa aware na swala zima la kansa, lakini kwa tiba hizi ambazo ni rahisi ambazo nimezielezea hapa zimeokoa maelfu ya watu duniani. Kwa hivyo inaweza ikawa ni mmoja kati ya watu ambao wamenufaika, lakini pia ukawa ni mmoja kati ya watu ambao utakuwa msaada sana kwa watu wengine kuwasaidia ili wasiangamie, hali ya kuwa vitu ambavyo vinaweza vikawasaidia vipo tu nyumbani kwao na wala havina gharama na wala hakuna usumbufu mkubwa sana kuweza kuvipata. Hatutarajii mtu ambaye kwa kawaida ana saratani kama akifuata hatua hizi ambazo ninazifundisha hapa, hatarajii aweze kufa. Yaani hakuna sababu yoyote ya wewe kufa kwa sababu tu eti una saratani au una kansa. Kitu cha kwanza kabisa, endapo kama utapatikana una kansa kwenye mwili wako, hakikisha kwamba unaachana kabisa na sukari. Napozungumzia sukari, namaanisha sukari za aina zote zilizopo kwenye vyakula ambavyo ni yabisi na vyakula ambavyo vipo kwenye soda, amini kwenye vyakula ambavyo ni vinywaji vyenye sukari. Kwa hiyo kama unahitaji kuweza kutibu kansa yako, hakikisha kwamba unaepuka kadri unavyoweza vyakula vyote vyenye sukari, na nikiongezea kabisa hapo wanga. Kuna wanga ule ambao ni rahisi, vyakula ambavyo vimekobolewa na vyakula kama hivyo. Nadhani tunafahamiana vizuri, tumefundishana mara kwa mara hapa vyakula vyenye sukari ni vya aina gani. Kwa hiyo kama unahitaji kujitibu kansa, hakikisha umeachana kabisa na sukari, kwa sababu utakapoachana na sukari, seli za kansa ambazo ndizo mbaya, ambazo zimekuwa tofauti na seli zingine, zitakufa kwa asili kabisa bila kitu chochote kingine kuweza kuziangamiza. Lakini kitu kingine ambacho unaweza ukakifanya, unaweza ukatumia juisi ya limao. Juisi ya limao, unachukua limao moja, unalikamulia kwenye kikombe kimoja cha maji ya moto, alafu utakunywa kabla ya kila mlo kwa mwezi mmoja mpaka miezi mitatu. Baada ya hapo tunatarajia kansa itapotea. Kumbuka vitu vyote vinavyofanya ni vitu ambavyo ni vya asili, na tunaamini katika yule ambaye ameviumba, Mwenyezi Mungu ametia ndani yake vitu ambavyo ni vina nguvu sana kuliko vitu vingine, kwa sababu hata chuo kikuu cha Maryland kilichopo Marekani cha mambo ya utabibu walifanya utafiti na kugundua kwamba juisi hii ya malimao ina nguvu mara 1000 zaidi ukilinganisha na dawa za kawaida ambazo zinatumika hospitali kwa ajili ya kuua seli za kansa ambayo tunaita chemotherapy. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba hiyo chemotherapy ambayo inatumika mara nyingi hospitali pia ina madhara baadaye kwa maana ya side effect. Lakini tiba hii ambayo kwanza ina nguvu zaidi, lakini pia ni asili na haina madhara yoyote, imeonekana kuleta manufaa makubwa sana na kuokoa maisha ya watu wengi sana ambao wana saratani. Kitu kingine ambacho unaweza kukitumia ni mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi yanapatikana maeneo mengi tu katika eneo lilopo, unaweza tu kaulizia kama ni kwenye maduka makubwa, yani supermarkets, au kwa namna yoyote pia unaweza kuyapata. Unachotakiwa kukifanya ni kutumia vijiko vitatu vya chakula vya mafuta. Kwa hiyo hakikisha kijiko kimejaa vizuri, unakunywa vijiko vitatu vya mafuta kila siku asubuhi na jioni kwa muda wa mwezi mmoja mpaka miezi mitatu. Kansa itapotea kwa kutumia hiyo nguvu ambayo ipo ndani ya mafuta ya nazi. Kwa hiyo baada ya kuwa umeachana na sukari, kuachana na sukari katika swala la kutibu saratani ni swala namba 1. Yaani katika tiba hii ambayo naifundisha, swala la kuachana na sukari lazima ulizingatie. Ni swala ambalo ni la kwanza kabisa. Sasa baada ya kuwa umeachana na sukari, unaweza ukachagua tiba mojawapo kati ya ile ya kutumia juisi ya limao au ya kutumia mafuta ya nazi. Kwa hiyo usifanye zote mbili, itakuwa haitofaa. Fanya mojawapo kati ya kutumia limao au mafuta ya nazi.
Lakini hakikisha umeachana kabisa na matumizi ya sukari kwenye chakula chako. Hilo ni kitu muhimu sana. Ukilifanya hivyo, naamini mambo yatakuwa mazuri. Lakini kitu cha msingi kabisa cha kufanya, hakikisha kwamba unatembelea hospitali kila unapokuwa ukiendelea na tiba kuweza kujua maendeleo yako yakoje. Maendeleo yako tunaamini yataendelea kuwa mazuri na tunaamini Mwenyezi Mungu atakusaidia, utapona na utakuwa salama kabisa. Kansa inazuilika na kama ukigundua mapema inatibika. Lakini kama utachelewa sana, utachelewa sana kwa sababu labda tu ya kupuuzia kwako au ya kutokufahamu, inaweza ikakugharimu maisha yako. Kwa hiyo kitu cha msingi sana, hakikisha angalau unatembelea hospitali mara kwa mara kuangalia saratani, kuangalia kama kuna vimelea vyovyote ambavyo vinatokezea katika mwili wako ambavyo huenda vikawa ni saratani, na kama una uvimbe ambao una wasiwasi nao, uvimbe ambao hauelewi kwa nini umetokea, hakikisha kwamba unawahi hospitali kwa ajili ya kufanyiwa vipimo. Kwa wasichana na wadada wadogo ambao ndo wanakuwa, achana kabisa na michezo ya kushiriki tendo la ndoa ukiwa bado mtoto mdogo, hasa na wanaume tofauti tofauti, inaweza kukupelekea ukapata saratani ya shingo ya kizazi ukiwa bado mdogo, na hivyo inaweza kukuletea shida. Kwa hiyo hakikisha kwamba unafanya hivyo, na amini katika siku ya leo utakuwa umepata mbaraka mzuri sana kupitia Nature Care. Hakikisha kwamba una subscribe kwenye channel yetu. Tunapenda sana kujifunza mambo ya afya, ndiyo kazi yetu. Kwa hiyo hakikisha umesubscribe, bonyeza kitufe kimeandikwa subscribe hapo chini, alafu bonyeza alama ya kikengele kilichopo pembeni ili kila video ambayo tutakuwa tukitoa uweze kupata taarifa na kuweza kuenjoy elimu nzuri kabisa ya bure kutoka hapa Nature Care. Karibu sana, ni mimi Dr. Nature nakukaribisha na kutakia kila la heri.